Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ni mwaminifu kuliko tunavyoweza kuelezea wanadamu. Tunamshukuru tena kwa nafasi nyingine ametupatia kwa ajili ya neno la uzima siku ya leo. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tafadhali tuombe kwa ajili ya uwepo wa Bwana, uwepo wa Roho Mtakatifu katusaidie katika somo hili. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia, ni neema, haleluya, ambayo wengi hawajaipata kuweza kumega mkate wa uzima pamoja na ndugu zangu wanaosikiliza. Bwana, ninaomba ukawe nami, utumie viungo hivi kwa ajili ya kunena maneno yako na mimi nikaweze kupokea sawa sawa na yule anayesikiliza. Tunanyenyekea na kutakasa kila mahali na kila chombo kinachotumika kwa neno hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili Bwana hili neno likamsaidie mtu katika safari hii ya kustahili kuelekea mbinguni. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, somo la leo tutaongea linasema usikubali kushindwa na majaribu. Usikubali kushindwa na majaribu. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa wale ambao anawaleta kwa ajili ya mashauri. Kwa wiki nzima unakuta kuna ratiba au appointment, watu wanakuwa wanakuja kwa wanataka ushauri mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni dalili ya ushindi mtu akithubutu kusema jamani, hapa ninatatizwa na mahali, naomba ushauri. Ni dalili ya ushindi, ni dalili kwamba huyo mtu ameheshimu neno la Mungu, kwamba atafute watumishi wake hapa na pale aweze kupata ushauri unaofuatana na neno la Mungu. Na pia ninaomba ni wape moyo wale ambao katika kutafuta inawezekana umekutana na washauri ambao sio sahihi, washauri ambao hawajashikilia neno. Mimi naomba nikupe moyo, usikate tamaa. Hii tuko, yani hiyo ni dalili kwamba uamini tuko siku za mwisho. Uamini kwamba adui hana mchezo, na uamini kwamba adui ameona ukija ukapata ukweli utavuka kwa haraka na kwa bidii sana. Ndicho maana anatafuta mbinu mbalimbali za kukatisha tamaa. Hivyo wewe usikate tamaa, endelea kuitafuta ile kweli, na kama neno la Mungu linavyosema, kweli itakuweka huru. Huu ujumbe unasema tusikubali kushindwa na majaribu. Majaribu ni kitu ambacho tunakitegemea hapa duniani. Majaribu ni sehemu ya safari kama Mkristo, kama askari wa Yesu. Ukishaamua umeokoka, ujue wewe tayari ni askari wa Yesu, na usitishike kujua kwamba shetani amekuweka kwenye list ya watu wa kuwakwamisha na kuwakwaza kila siku. Wewe unachotakiwa ni utambue silaha. Ni zipi silaha za Bwana? Ujae neno. Ndani ya neno ndipo utajua ni silaha ipi utumie wakati upi. Tena ukikumbuka kwamba hata Bwana Yesu alijaribiwa. Yaani huwa mie nikitafakari hayo maandiko, shetani hakumuogopa Bwana Yesu kwamba yeye ni Mungu. Alijua huyu ni Mungu. Alijua huyu ni mwana wa Mungu. Lakini ukiona shetani ana uthubutu, alithubutu kumshawishi, kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo, japo alikuwa na uwezo wa kumkatilia mbali shetani, kumpiga moto, angeweza akamuondoa kwa njia mbalimbali, lakini alitumia neno. Ndicho maana hatuachi kubembeleza na kusisitiza watu wa Mungu. Shiba neno mpendwa. Shiba neno, tafakari neno siku na mchana. Changamoto nyingi zinaondoka kwa neno. Tena tunasema ukipata neema ya kusoma neno kwa sauti, hata kama ni andiko moja, unalisema kwa sauti, unalirudia, unalisema kwako kwa sauti, unalitumia kwenye maombi. Kuna vifungo vingine, kama kuna dhambi zingine, mapepo mengine yanajaribu kukung'ang'ania, yataondoka kwa neno. Neno ndio silaha tuliyopewa ya kutusaidia watu wa Mungu. Sasa hapa hebu tuangalie maandiko. Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka 4 inatuambiaje? Inatuambia kwamba ndugu zangu, Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Tunaambiwa tena, sio kwamba tusishangae, tufurahi tukikutana na majaribu mbalimbali. Ina maana kukutana na majaribu mbalimbali ni sehemu ya kupita hapa duniani. Majaribu sio kutukatisha tamaa. Majaribu sio cha kutuonesha kwamba labda Mungu hanijali au Mungu hanioni. Ni safari. Majaribu yanakumbuka, majaribu yana sababu mbalimbali. Ndicho maana tukijaribiwa, unaanza kwanza unaangalia, Bwana ni mimi, kuna mlango nimefungua, kama sio ni uovu tu wa shetani. Sasa wewe sema, Bwana nisaidie nivuke hapa. Tena nisaidie nivuke hapa bila kutenda dhambi. Dhambi inaanziaga kwenye mawazo. Mtu anakukwaza, mtu anakudhulumu, mtu anakuonea, mtu anakutendea sio haki. Wazo la kwanza la kibinadamu ni kukasirika na kukwazika na kuwaza, kuuliza swali la kwa nini. Ni vizuri kuuliza swali la kwa nini ili uelewe huyu mtu anatokea engo gani. Kuna mwingine anakukwaza bila kujua. Yaani amekuwa katika tabia ile, hajui kwamba anakwazwa watu. Kuna mwingine ndivyo alivyozoea kuonea watu, ndio anavyoishi siku hadi siku, ndio anavyopata riziki yake niseme. Mwingine ni tabia amekuwa nayo anaiona sawa. Mwingine roho tu imemuingia, anaona huyu ni mlokole. Kwa hiyo walokole ni watu wa kuonea, ni watu wa chini, yani mtu ambaye unamuonea kwa sababu anapaswa kuwa mpole. Wengine wanawaza hivyo. Tena ukimuuliza mbona unafanya hivi, anakuambia wewe si mtu wa Mungu, si umeokoka wewe. Huyo wapo anakujaribu kwa hivyo. Nyenyekea. Shusha moyo wako chini. Usiwe chini tu mwenyewe kwamba wewe ustahili mbele ya wanadamu, hapana. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Jiweke chini ya uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana, hili unaliona na unalisikia. Nisaidie nikavuke. Nisaidie nikavuke bila kutenda dhambi. Tena omba tu hivyo. Anza kuomba tu hivyo. Bwana, kwa pale nilipofungua mlango unirehemu. Lakini kwa hili naomba unisaidie nivuke, niende upande wa pili. Mpendwa, njia ya kuingia mbinguni, yani ukielewa kwamba tunayohangaikia yote hapa duniani, mwisho wa siku tunataka tuingie mbinguni. Ukikumbuka hiyo, amina. Alafu ukikumbuka kwamba Mathayo 7:13 mpaka 14 inayosema ingieni katika kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Tena 14 inasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni waionao ni wachache. Ukikumbuka hayo, utaona yale majaribu ni njia tu, ni sehemu ya njia nyembamba. Kuna watu wanajaribiwa majaribu mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Na huwa mimi huwa ninajirahisishia kazi ya kusema kwamba simuulizi Mungu sana maswali ya kwa nini. Kwa sababu kama Mungu aliruhusu nikapita njia fulani, saa nyingine naweza nisielewe kwa nini napitia hili jaribu. Lakini unakumbuka, unataka ustahili kuingia mbinguni. Sio kwamba Bwana anapendezwa na mateso yetu, hapana. Mungu hapendezwi na mateso yetu. Ila afadhali Yesu huyu tunayemtegemea afike sekunde yoyote, ni afadhali ya kukute unapambana kwa unyenyekevu, kwa neno, chini ya uwepo wake, unapambana na yale majaribu. Sio unapambana na majaribu kwa kulalamika au kwa kunungunika au kwa hasira. Ubinadamu lazima uingie. Unajua shetani akijaribu, akileta jaribu huwa akosei. Analeta lile la kuumiza kweli kweli. Analeta lile la kukutesa kweli kweli. Huwa akosei. Hapotezagi muda. Kwamba tunaita harushi ngumi hewani. Anarusha ngumi za tumbo, tena za nguvu. Kwa hiyo usishangae lile jaribu linavyoumiza. Ubinadamu Utaweza ukastuka, ukakasirika au ukakwazika. Kuwa mwepesi kuomba toba. Mwambie Bwana, nimekwazika kama mwanadamu, kwa hapa hili limeniumiza. Kwa nini ameniambia hivi? Kwa nini huyu amefanya hivi? Kwa nini huyu nimefanya hivi ananirudishia kwa njia hii? Kwa nini huyu alikuja ana shida vizuri, lakini akasema atanikopesha, atanirudishia hii pesa, na mimi hii pesa nikamwambia nina shida nayo fulani fulani muhimu. Ona sasa, mbona anakataa kunirudishia? Mbona ananizungusha? Ni ubinadamu. Unamwambia Bwana, huyu ananikwaza, ila naomba unisaidie, tengenezee njia nyingine. Na yeye ninaomba umsamehe, ila usimpe amani. Sio mbaya kuomba. Unamwambia usimpe amani na hiyo pesa airudishe, kwa maana nilimpa kwa haki. Ukishaomba umemaliza. Ukikumbuka tena, unaona, omba tena, mwambie Bwana, sio kwamba sikuamini, ila kwa vile wazo limekuja tena, ninaomba kumkumbushia yule mtu, msamehe, ila ninaomba unitengenezee njia arudishe ile pesa, sio haki. Sasa ni juu ya Bwana Yesu kuamua yule mtu amsababishe arudishe au asirudishe. Anaweza asirudishe. Usikimbie kumsema kwa watu, kwa sababu ukienda kumsema kwa watu, yani kama ni kuchomeka moto, mtachomwa naye. Kuna mtu alikuwa anasema, yani unaweza ukafanya mema mengi, usikubali dhambi moja ikakufanya ukaiona ukaingia jehanamu. Na mimi sioni kama ni vibaya kuogopa jehanamu. Nadhani ni vizuri. Inatusaidia wengi sana, tunaweza kuchuja hiki muhimu, hiki sio muhimu, hiki cha kufuatilia, hiki sio cha kufuatilia, hiki cha kubeba, hiki sio cha kubeba. Unaangalia hiki kitu kitanisaidia kuingia mbinguni kweli? Sikatai, tunafanya kazi tena kwa bidii, tunafanya miradi kwa kila uwezo tunaoweza, tunafanya huduma Tunafanya huduma, tunafanya miradi, tunatafuta maisha, tunataka watoto wasome vizuri, tunapambana. Lakini mwisho wa siku usikubali jaribu likakushinda. Na jaribu likikushinda, matokeo yake ni ya milele. Matokeo yake ni mateso ya milele. Sasa yule mtu anayekusababishia majaribu, yule tayari sijui kama anajua, wengine wanajua hawajali, ila wengine hawajui. Kuna waovu ambao wanajua kabisa. Yaani mtu anayekuja, kuna mwanangu mmoja wa kiroho alikuwa anafanya mradi wake mahali, ujenzi, akatokea mzee anakuja kumchallenge, anasema kijana, wewe kijana, wewe ndio mwenye hii eneo? Akasema ndio mimi. Akasema kijana, naomba nikuulize swali. Hivi wewe hapa una kinga kweli? Wewe una kinga? Nampenda kijana wangu huyo, huwa ni mtaratibu tu, huwa hahamaki. Akasema nieleweshe vizuri mzee, una maana gani? Hapa kijana, usipokuwa na kinga huwezi ufikii kuwezeka hapa. Wewe niambie sasa, hilo si ni jaribu la mtu ambaye anajua kabisa anachokifanya? Huyo sio mtoto mdogo, ni mzee. Lakini mwanangu alimjibu kwa utaratibu, akamwambia mimi hiyo sio tatizo kwangu, kinga niliyo nayo hapa. Manake mwanangu ameokoka, ni mtumishi wa Mungu tena. Akasema kinga niliyo hapo nayo hapa, mzee usiwe na shaka, mimi hapa nitaezeka, alafu nitakaa kwa amani tu. Si amemshinda adui kwa hekima ya Mungu. Kwa sababu mwingine wangelipuana maneno. Na ukishalipuana maneno una kazi ya kutubu baadaye. Kwa sababu hakuna kitu kinachokuhalalisha wewe kumjibu mtu vibaya. Yaani inabidi utubu vizuri sana kwa haraka. Tubu mbele za Mungu haraka. Tena kama una nafasi, sio ujinga. Ukirudi ukasema lakini ndugu yangu mzee, huyo huyo mchawi, unamwambia pale nilikujibu kwa hamaki, unisamee, we ni mtu mzima. Sipasi kukujibu kwa hamaki, sio heshima. Imani yangu, Mungu wangu hawezi kuniruhusu nikawa na amani bila kukuomba radhi. Sasa wewe yule akikujibu vibaya, asipopokea ule msamaha, wewe uko mwepesi. Huna hatia. Mtu wa Mungu unataka usiwe na hatia. Sasa kuna wengine mmetendewa mabaya na watu, labda ulienda kwa mtu kwa huduma, kwa nia njema, kiukweli alikutendea udhalimu. Yaani kwa kifupi niseme hivi, alikutendea udhalimu. Wewe ukiamini mtumishi wa Mungu, mpendwa, kuwa mwepesi. Mabaya aliyokufanyia, ule udhalimu waliokufanyia, kama watumishi wa Mungu ambao hawakufuata neno, sasa usiongeze mengine. Wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, huyu mtu kwa kweli hakuwa mtu sahihi. Inawezekana sikusikia vizuri kwenda kwake, Ninaomba unisamehe kwa kwenda kwake kutafuta ushauri, na naomba yeye umsamehe, hajui anachokitenda. Huwa nawakumbushia watu, ukikumbuka Stefano, mtumishi wa Mungu Stefano, ukikumbuka mimi hawa wawili, samahani, maneno mawili huwa yananisaidia sana. Nililosema awali la shetani kuthubutu kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu kwake, ana nguvu na mamlaka kwake. Ila shetani anajua mamlaka kwamba hapa duniani ana kakibali fulani. Ndicho alikuwa na ujasiri, anajua kanuni za kiroho zote. Akaenda kujaribu kumjaribu. Na kingine kinachonisaidia ni kukumbuka Stefano. Stefano alipigwa mawe bila hatia auawe. Alikuwa anajua hawa watu wananipiga mawe waniondoe hapa duniani. Hivi unaweza unajua mateso, we ukijikwaa na jiwe kwenye mguu unasikiaje? Sasa niambie, unapigwa mawe na watu zaidi, nadhani walikuwa zaidi, walikuwa watu kadhaa, sijui wangapi, ila watu kadhaa. Unapigwa mawe. Unajua mawe yale sijui saizi zilikuwa mbalimbali, sijui alikuwa anavunja kwanza mifupa, sielewi. Alikuwa anatoka damu, lakini Stefano alikumbuka kuomba toba kwa wale watu waliokuwa wanataka kumuua, huku akiwa na maumivu ya kuondolewa duniani kwa njia ile. Hebu kumbuka mateso ya Stefano. Hiyo ndio jinsi unafungua njia inakuwa, yani geti lile la mbinguni linakuwa wazi kwa ajili yako. Usibebe makwazo ya watu. Kama majaribu yanakujia ni ya kuhusiana na watu, kuwa mwepesi kuachia mpendwa. Kuwa mwepesi kuachia. Hakuna mtu ambaye ninasema yuko worth it, ambaye yani jaribu lake au thamani ya huyo mtu, uhusiano wako na wewe unastahili wewe ukaikosa mbingu, ukachomwa naye. Kwa sababu wengi wao, sio wote, wapo ambao wengine hawajui, watakuja kutubu, watapewa neema ya kutubu, ndio maana tunawaombea. Wapo wengine wamechagua jehanamu wao wenyewe. Usichomwe naye. Uking'ang'ania yale makwazo utachomwa naye. Waombee toba, songa mbele na Bwana Yesu. Waombee toba ili Bwana Yesu apate nafasi ya kukuhudumia, ya kukutibu, ya kukuganga. Haleluya. Kama majaribu ni vitu fulani unapitia, labda afya yako, au unaona kwa kweli ilitokea tu mlango usiofaa, shetani anakutesa, yani unaota vibaya usiku, unaona vitu vya ajabu ndani ya nyumba yako, basi pa kuanzia vizuri, tubu mpaka uone amani. Tubu vile tunavyosema masaa 3 unaweka alarm ya simu. Yaani ina maana kila masaa 3 kweli kweli unaongea na Bwana Yesu. Bwana Yesu, toka asubuhi mpaka sasa hivi unajaribu kukumbuka nilikutana na nani, nilisema nini. Tubu hata kama ukumbuki vizuri, tubu just in case. Mawazo, maneno, matendo. Ukimaliza, Bwana Yesu, hapa mimi napitia kitu hiki na hiki. Kama ukiona jaribu lako ni unashambuliwa tu ghafla, amka, pigana vita vya kiroho, ninachosema sio kimwili. Pambana kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary inanikomboa, ilitosha kusafisha na kutakasa, kuondoa dhambi za ulimwengu mzima. Inatosha kunivusha. Huna mamlaka shetani, katika jina la Yesu. Ninajisafisha na kujitakasa unajisi wote mlioniwekea usiku katika jina la Yesu. Bwana, ninatubu kama kuna mlango nilifungua wakati ninalala. Hilo ni somo lingine la kushambuliwa usiku, ni somo lingine. Lakini wewe pambania neno, shikilia neno, tamka neno, tamka ushindi. Kwa sababu itafikia wakati watang'ang'ana, itafikia wakati watakuacha. Utasema huyu hawezekani, hebu mwacheni, tunapoteza tu muda hapa. Wakikuona unatafakari andiko, unakariri andiko. Wakikuona kila masaa zaidi, saa ingine hata kila lisaa unaomba, saa ingine kila nusu saa unaomba. Tena sio kinafiki, usio msamani, sio kibinafsi. Usiombe kibinafsi. Hebu nikufundishe siri, ombea watu wengine. Si uko kwenye ma WhatsApp, una magrupu na watu, ombea wana group wenzio. Magrupu mengi tuko ni ya watu wanatafuta kweli, wanatafuta injili, wanatafuta kujua neno, wanatafuta uhusiano na Yesu. Waombee, waombee toba, waombee ulinzi, waombee wafunguliwe, waombee waponywe, ombea familia zao. Hapo hujaomba tu, muda umeenda. Haya, hujamaliza, unaangalia watu wa familia yenu. Anza ndani wa nyumba yenu. Waombee toba, waombee ulinzi, waombee rehema, waombee changamoto zao unazozijua. Maliza. Nenda kwenye kanisa lenu, huduma unayoshiriki. Nenda ukimaliza mtaani mwenu. Ukienda una viongozi wa mtaa, wa mji, wa wilaya, wa nchi. Hujamaliza tu.
Haya, unaangalia taarifa ya habari, umeangalia nini? Ombea walioko kwenye vita. Mwambie Bwana Yesu ni asante, siko katikati ya vita sasa hivi. Kwa sababu maombi ni akiba, mpendwa. Maombi ni sasa kuweka benki, kuweka benki akiba. Haya maombi, kuna siku tulikuwa tunashuhudiana na mpendwa mmoja. Tulikuwa kuna mambo fulani tunaomba pamoja. Tukaja tukagundua vitu, shuhuda tunavyoziona sasa hivi, milango tunayoona imefunguka sasa hivi, ni maombi tulikuwa tunaomba miaka 3 iliyopita. Na tuliomba kweli kweli. Kumbuka mpendwa, kuna vifungo vingine kulingana na jinsi vilivyofungwa asili yake. Vingine vinatoka kwa maombi, ombi moja tu la dakika 5, la sekunde 2, la nusu saa. Maombi mengine ni ya wiki nzima, mwezi, miezi na miaka. Wewe unakuta mtu kakufanyia kitu cha kiroho, cha kishirikina kwa mfano, kakufanyia, ametoa sadaka na sadaka alichinja hata watu. Unakuta huko kwenye vifungo labda vya mizimu huko miaka na miaka, hujui labda walichinja watu, hujui. Ng'ombe kila mwaka, kuna makabila mengine kila mwaka wana tabia ya kuchinja mbuzi. Mimi huwa nasema na nitaendelea kusema, anayeniunganisha na matambiko ya mizimu bila idhini yangu ninayafuta kwa jina la Yesu. Mimi na uzao wangu ninafuta. Sasa Mungu mwenyewe atajua atapambana nao vipi. Kwa sababu gani? Sitaki kuunganisha. Kuna wengine wanakuunganisha, wanaenda wananunua mbuzi, wanaenda wanachinja pale, wanatamka jina lako na uzao wako. Mimi wajue nitapambana nao usiku na mchana. Hasa huu mwisho wa mwaka tutapambana nao tu, ili mimi iwe shahidi. Malaika wangu anayeandika mema na mabaya anajua huyu amekataa haya. Haya wanamuunganisha huku, lakini huyu anakataa. Wanaandika amekataa, amejitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Sasa Bwana Yesu yeye atajua atumie malaika wake au atumie njia gani kunitenganisha na wale wanayoniunganisha naye. Ninakupa moyo kwamba majaribu sio kitu cha kushangaa, ni sehemu ya hapa duniani. Tunaambiwa Yohana 1 hiyo 2 mpaka 4, tulikuwa tunasoma mstari wa 3, tunasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Ukisha kuwa mtu wa kuomba jinsi hiyo, ukisha kuwa mtu wa kukumbuka mambo haya ninayokuambia, hakuna kitu kitakupa moyo kuinama au kusikitika. Unajua ni sehemu kwanza ya kupita duniani. 2, tuko njia nyembamba. 3, nataka upite vizuri ili yani uhesabike huyu amepita ili jaribu vizuri. Hakumkufuru Mungu, hakulalamika, kunungunika, hajabeba hasira na mtu. Kuna majaribu mengine kwa kweli yule anayekutesa ubinadamu unaingia, unasema Bwana huyu kwa kweli anitendei vizuri. Unajikuta saa nyingine umemwazia mabaya, ni ubinadamu. Wewe mradi umetubu kwa kumaanisha, unaendelea mbele. Unajikuta unasubira, unajikuta unapitia ukiwa na amani. Mstari wa 4 unasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa kwa neno. Mpendwa, Mungu anakuja, Bwana Yesu anakuja kwa kanisa lisilokuwa na mawaa wala kasoro. Ni wale ambao walijua kuvumilia sawasawa. Unajua kuna kuvumilia, alafu kuna kuvumilia sawasawa. Mwambie Bwana Yesu nisaidie, nivumilie sawasawa, nivumilie kwa njia ambayo inakupendeza, nivumilie kwa njia ambayo inakupa utukufu. Tumeambiwa kwenye Mathayo 5, hilo neno liko kwenye Mathayo 5:48 ambayo imesema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Asikudanganye mtu kwamba haiwezekani hapa duniani, tumeumbwa mwili na nyama. Hizo ni sababu shetani anazileta ili tuzidi kuzoea dhambi, tuweze kuzibeba dhambi na mapungufu, ili nini? Siku ya mwisho huyu wa kwetu huyu. Kataa. Pambania ukamilifu. Ukamilifu tumeambiwa iweni, mtakuwa. Tena Kiingereza inasema vizuri sana, ni amri kwa Kiingereza. Be ye perfect. Sio you shall be, you should be, you must. Be ye perfect ni amri. Pambania ukamilifu katika majaribu. Usishangae, usishangae, usijihurumie. Najua mengine ni mabaya, ni machungu, mengine yanatesa, lakini wewe tumia kila mbinu, kila mbinu ambayo Bwana Yesu anakupa nayo neema.
Haleluya. Ukikumbuka hili andiko nalomalizia la mwisho, Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Wakorinto 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hili ni andiko, yani maandiko ya hapa ninayotumia kwenye hili somo. Mpendwa, karibu sana, unaweza ukapewa kopi ya haya maandiko ukayatumia kwa kuomba. Unamwambia Bwana, umesema jaribu hatutaweza kulipata sisi, ambalo sio kawaida ya binadamu. Ina maana kuna wengine wamepitia majaribu yanafanana na haya, japo sio kama yangu, lakini yanafanana na haya. Lakini Bwana, neno lako linasema Wakorinto wa kwanza 10:13 kwamba wewe Bwana Mungu ni mwaminifu, tena hutatuacha tujaribiwe kuliko tuwezavyo, hutaacha nijaribiwe kuliko niwezavyo. Kwamba pamoja na hili jaribu, neno lako linasema, umesema utanifanyia mlango wa kutokea. Naomba unifanyie mlango wa kutokea, nisaidie, nisaidie. Ni machungu sana, yanaumiza, ni mateso, ni mahangaiko. Mwambie yote unayopitia. Yeye ni baba yako wa mbinguni. Yeye Bwana Yesu ni rafiki wa karibu kuliko maelezo. Mwambie Baba, ninakupenda, bado ninakuthamini, ninasema wewe unanipenda, unanijali, wewe ni mwaminifu na uweza na mamlaka. Nisaidie nipite katika hili. Hivyo ndio jinsi ya kuomba kwa usahihi. Kwa maana ameshatuambia haiwezekani neno likarudi kwake bure bila yeye kulitimiza. Ndicho maana tutafuta kukariri maandiko. Tafuta kuwa unayaangalia maandiko. Ukipitia majaribu unaangalia haya maandiko tuliyotumia kwenye hili somo au maandiko mengine yoyote yale. Yaani unakuwa hivyo, utaweza kushinda majaribu. Usishangae, majaribu ni kitu ambavyo mambo tunapitia hapa duniani. Usipokuwa unapitia we jaribu, basi mtu wako wa karibu, mume, mke, mtoto, Kuna wanangu wa kiroho, wanawake zao. Haleluya. Sisi na Baba Sims, kuna watu ambao wanakuja kwa ushauri, wanatuona kama wazazi, tunawashauri, tunashikana mikono kwenye hii safari ya kwenda mbinguni. Hiyo hatuwezi kukwepa. Hawezi kuja mtu anataka ushauri nikasema kama wewe ni kijana au ni mbaba, ukija kwenye hii link chini ya hii message nitakuunganisha na mchungaji. Kama unaongea Kiswahili, Kiingereza, basi utaongea naye moja kwa moja. Kama labda lafudhi inasumbua kidogo anavyoongea, basi atakuwepo mkalimani. Haleluya. Wa kuweza kufanya nini ukapata ushauri kutoka kwake. Sisi sio kwamba tunajua maandiko mengi sana, ila kile kidogo tulichonacho, wale wanaokuja, Roho Mtakatifu wanatusaidia. Wanatusaidia. Na kwa ajili ya tunalinda faragha yako. Utakuta hilo kundi la hapa chini ya huu ujumbe, hakuna watu wengi humo ndani. Ni watu wanaosubiri kuhudumiwa. Wengine wanakuja hawasemi, labda wanaogopa au nini. Wewe ukija mhudumu anapitia lile kundi, atakukuta, atakupokea, atakuja inbox, atakutoa kwenye lile kundi. Kwa sababu kuna wengine wanakuja wana shida faragha. Hatutaki mtu. Wengine wanakuja ni watumishi wa Mungu. Wengine ni wake za watumishi wa Mungu. Sasa hatupendi sisi tumeshikwa na sheria kali sana za Mungu na za maadili ya kushauri watu. Siri za watu hatuzitoi nje. Hata kama nikitoa mfano fulani, hutajua ni nani, yuko mkoa gani, yuko nchi gani, hutajua chochote. Nitatoa lakini shuhuda. Saa nyingine nitatoa shuhuda kwa mfano kusaidia mtu, kama Roho wa Mungu akiniongoza kufanya hivyo. Shuhuda zingine ukute ni za kwangu mwenyewe. Nitautoa ushuhuda bila kusema ni mimi, kwa sababu shuhuda nyingine labda ni nyeti, huwezi kujua. Lakini tuko hapa kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu akupe neema na kuombea uvuke kwa jina la Yesu. Ukija ukaingia kwamba ukawa kundi letu lile la wale wa Bible study, kundi hilo halina kelele nyingi, sio kwamba liwe busy zinajaza bando siku nzima, hapana. Liko hapo kwa wale wanaotaka kupewa ratiba ya kusoma neno, kwa wale ambao wana swali la Biblia, Na faida nyingine, maombi maalum ya kila aliyemo ndani ya mle kundi. Wanaombewa usiku na mchana. Tunawaombea. Tunawaombea. Kwa sababu Bwana Yesu anajua wanapitia nini. Tunawaombea, tunawafunika kwa maombi. Kwa jina la Yesu. Wako pale wana vita mbalimbali, wana mahitaji mbalimbali, tuko kwenye safari pamoja. Na wapo mle ndani wako ambao ni waaminifu, wanaomba, wanatuombea, wanaombea wana kikundi wenzao. Kwa hiyo ukija kwenye hilo kundi, sio lazima useme chochote. Tutakupokea, tutakupa unachohitaji. Wengine wanakuja wanahitaji masomo, nahitaji kusoma zaidi kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu, nahitaji zaidi kuhusu utakatifu. Mimi ninahitaji mashauri ya ndoa, mimi nahitaji mashauri, ninapata ndoto mbaya, mimi ninashauri, nina struggle na eneo fulani la njia ya wokovu. Tulicho nacho tutakusaidia. Bwana Yesu akubariki na akufunike na akuendelea kukuhudumia. Hebu tuombe. Mfalme, tunasema asante. Mtakatifu, tunasema asante. Kwa kweli umetuhudumia katika neno hili kwa kiasi chake. Bwana, asante kwa kila neno lililoweza kusemwa mahali hapa. Bwana, kwa pale ambapo kama mwanadamu kuna maneno sikuyaongea sawasawa na mapenzi yako, yaani kwa viwango vyako. Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu akajazie kwa anayesikiliza, akamhudumie baada ya hapa kwa kina, ili Bwana akaweze kufika pale ambapo lengo la hili somo umelidhamiria. Mtakatifu, unajua kila mtu na jaribu lake na safari yake. Bwana Yesu, ninaomba uwashike mkono wenye huzuni, wenye kupitia mateso, uwakumbatie, uwasaidie. Bwana, wenye kuhitaji neno lako la hekima ukawasaidie katika jina la Yesu. Mtakatifu, tunaomba wahudumie mpaka waweze kufika pale ambapo unataka wafike. Bwana, tunasema asante. Tunafunika kila mmoja anasikiliza ujumbe huu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zile roho zinazoiba neno lipotee kwenye akili za watu na mioyo ya watu, tumeshazikemea katika jina la Yesu. Neno hili likakute udongo wa rutuba kwenye mioyo yao, ili hili neno likaweze kutenda kazi, na zaidi ya yote waweze kuwapatia na wengine wanaohitaji. Mfalme, tunakusihi, chochote unachoona kitatuzuia tusiingie mbinguni, Bwana tuonye nacho, tusaidie tukakishinde. Bwana tusaidie tukaweze kufika pale ambapo unahitaji, ili utakapokuja kwenye unyakuo Bwana tusiwe tumebaki. Tunasema asante, uhimidiwe na kuheshimiwa. Tunaomba yote ya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina na amina.